Wako hapa. Hata nyie niwape salamu. Tarime vijijini mimi ndio mbunge wa kudumu. Msinisumbue sumbue kule. Tarime vijijini mimi ndio mbunge wa kudumu. Nyie niwekeni pale. Yaani nileteni mimi ndio niwe mgombea. Alafu hii kazi ya kushughulikia vinyago kule Serengeti niacheni mimi. Siri tunataka kura za Mama Samia zitoshe katika mkoa wa Mara kwenye majimbo yote. Na jeshi la kina mama ni jeshi kubwa. Ukishaandaa kura za Mama Samia, ni lazima muandae pia majimbo yetu yote yabaki katika Chama cha Mapinduzi. Ni lazima vile vile halmashauri zetu zibaki kwenye Chama cha Mapinduzi. Ukiwa na mbunge wa CCM ataongea na DC lugha moja, uongo kweli? Ukiwa na halmashauri ya Chama cha Mapinduzi, mkuu wa wilaya akiwaita madiwani, jana kamati za fedha zote zimeita kana Wendambi na ametoa maelekezo Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana. Kama angekuwa na vimeo wa upinzani wangeenda, na kama wangekuwa vimeo wa upinzani, hata kama wangeenda, wangefanya kikao cha pembeni kwanza, wakaweka msimamo wao, alafu wanakuja wanakuchora tu. Na hata ukishawapa maagizo, wakirudi tena wanakaa kupewa maelekezo mengine ili wakukwamishe. Huu utaratibu sisi hatuhitaji. Tunataka majimbo haya yabaki Chama cha Mapinduzi. Tunataka halmashauri zetu zibaki Chama cha Mapinduzi. Na hiyo kazi tulishaanza na tunaweza, na sababu zipo, tuna nguvu za kutosha na change inabaki. Kinachotakiwa hapa ni mshikamano. Leo umekuja kupata semina hapa ambapo Mheshimiwa Gati atakuwa vile na mkono wake ameweka katika eneo hili. Lakini nataka niwaambie Mheshimiwa Gati Chomete, unajua watu wengine wanafikiri mimi napendelea. Mimi ni mwanasiasa na siasa ni watu. Mimi ni mbunge wa Tarime vijijini. Gati Chomete ameapia hapa mbunge wa Tarime. Ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Tarime. Na mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya hii. Kembaki mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya hii. Kei mwenyekiti wa halmashauri mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya hii. Komote mjumbe wa kamati ya siasa. Hivi natarajia mimi nitampinga Gati? Sinaanza na Gati, wengine wanafuata hapo vipi? Wewe ndio utaratibu. Unayechuma naye kuni ndio unayeweka nini? Moto. Na ambaye anajua kwamba hiyo ukiwa umeugua hospitali kuletea kauji ndio utakumbuka katika watu ambao walikuwa wepo wakati unaugua. Uongo kweli? Sasa Mheshimiwa Gati mimi akiwa bungeni, maanake yeye anauliza maswali ya jimbo langu. Na akija hapa Tarime anahakikisha amefanya kazi mjini na vijijini. Kwa mimi katika zile kura za wanawake, na hii nasema bila kutafuna maneno, katika kura zile za wanawake wa mkoa wa Mara, nataka niwaambie, na nimewaambia wale wa jimbo la Tarime vijijini, ukienda kwenye uchochoro ukaenda ukapewa hela na maneno, nikagundua unamsema Gati Chomete, ukimsema Gati umemsema Waitara. Hiyo ndio habari za mjini hapa, kwa sababu huyu ananisaidia kwenye jimbo, sio mtu ambaye anafanya ziara kwenye jimbo langu. Lakini najua tunao wabunge wawili wa mkoa, si ndio? Na wote na waheshimu. Lakini tukija sasa hapa kwenye jimbo hili, kwenye wilaya hii, kwamba sasa mbunge anashawishi akina mama, naanza na Gati Chomete alafu wengine nitaangalia angalia. La pili, akina mama nataka niwashauri. Unajua ni muhimu sana mkishakuwa na kiongozi na nafasi. Kwa mfano mimi ni mbunge wa jimbo, tupo hapa na Kibaki hapa mjini. Gati Chomete ni mbunge, ni rafiki yenu, si ndio? Mtu hata kama humtaki usimsemeseme kwenye vijiwe. Hata kama humtaki usimsemeseme kwenye vijiwe. Kwa sababu ukienda ukamsema Waitara, ukamsema Kibaki, alafu akarudishwa, uliyemchafua utatumia gharama kumsafisha. Kwa nini utumia gharama hiyo bure? Wewe huyu ni kiongozi, ni mbunge, hata kama umpendi, endelea kumpa ushirikiano. Bahati nzuri tunazungumza mambo ya kibunge bunge tu, kero za wananchi kuwawakilisha. Wakati ukifika mwakani, milango imefunguliwa, kibali kimetoka, wewe kuyanga nalo kuyanga. Lakini wenye akili najua huyu fulani ataanza na mwingine ataenda. Na Mungu anapanga hizo nafasi. Mungu anapanga hizo nafasi. Unaweza ukang'ang'ana wewe au kumbe hata kwa yule mtaka. Hata kwa mfano sasa hivi, sema kwa mfano sasa hivi kwenye akili ya kawaida, Kuna wabunge wawili wa mkoa wa Mara, alafu kuna watiania na wabunge wa majimbo. Eti wewe mbunge wa jimbo anakuita kwenye kikao cha wazi, unaambiwa usiende, nitakupa hela. Hivyo una akili kweli? Kwani ukienda kwa mbunge wa jimbo Beti ukamsikiliza, utazuia kwenda huko? Mbunge unampa heshima. Sababu ukija kwangu utalipa mambo ya matatizo ya wananchi. Kwa wakati huu utapeleka hoja kwa Gati, atazungumza bungeni kwa niaba ya watu wa mkoa wa Mara na watu watanufaika. Kwa hiyo nataka niwaombe kina mama, kuna mizunguko mingi inaendelea. Ukiwa unapambana unatengeneza mazingira ya hiyo makundi, maanake wabunge waliopo wanaanza kujihami. Badala ya kuwekeza nguvu kuwatetea watu, kupeleka misaada ya wazi, kutengeneza miradi ya kina mama ya wazi, tunaanza kumtafuta mtu mmoja mmoja ili sasa kila mtu ajihami. Chama kitajengwa na nani? Na bahati nzuri hapa Mara tunajuana. Nataka niwaambie, sisi wabunge wenu tumejipanga kuchapa kazi. Na watu wa Serengeti, wale vinyago wa Chadema tumechonga wenyewe. Wakati ukifika nitafanya kampeni ya Tarime vijijini, na ikitokea, na mimi naomba Mungu, wajumbe wa kamati ya siasa mkoa wako hapa, hata nyie niwape salamu. Tarime vijijini mimi ndio mbunge wa kudumu, msinisumbue sumbue kule. Tarime vijijini mimi ndio mbunge wa kudumu. Nyie niwekeni pale, yaani nileteni mimi ndio niwe mgombea, alafu hii kazi ya kushughulikia vinyago kule Serengeti niacheni mimi. Kazi ya kushughulikia vinyago Musoma mjini niacheni mimi. Kazi ya kushughulikia na vinyago pale Bunda niacheni mimi. Hao kenge ambao wanapita pita kwa Tarime saizi yangu. Hiyo vipi? Yaani mimi niko hapa, mashine ya kusaga na kukoboa, niko tayari na nguvu ya kutosha. Baadaye kunitumia mimi nahangaika na watu. Hiyo kamati ya siasa niwekeni pale vijijini, acheni na wale wanaokuyanga kuyanga kwenye vijiwe. Mimi mzao wa kazi nipo, alafu nishughulike kwenye majimbo haya. Chama cha Mapinduzi kinashinda asubuhi. Hapo vipi? Hapo vipi? Mimi nimekuja tu kuwasalimia. Sitaki kuongea sana. Lakini nataka niwahakikishie. Hebu sikiliza. Unajua unacheza na simba ambaye ameshawahi kujeruhiwa. Si mnajua mimi nilikuwa upinzani. Nilishasaga sana lami. Nilishachemsha sana mawe hayakuiva. Sasa nimerudi, nipo kivulini. Ukitangatanga mbele yangu, ama zangu ama zako. Kwa hiyo habari za vijiweni huwa nasikiliza, nasema nyie mngejua mngekaa mbali. Tunaanza serikali za mitaa. Sisi utaratibu wangu kule vijijini ni kwamba nikigundua kwamba kuna mwana CCM, tulienda kufanya uchaguzi udiwani mahali fulani, yani mtu anawahujumu watu, baba, mama, utaratibu wa Waitara. Kama tupo kwenye mtimbwi alafu wewe unataka kutoboa, akiamka tutakutumbukiza wewe kwanza ili tubaki salama. Kwa hiyo ninachotaka nyie ni kwamba sisi tumejipanga serikali za mitaa, tumejipanga mwakani, na kina mama mtuunge mkono, na tunataka Mheshimiwa Gati, tunataka mikutano kama hii mnafanya rotation. Siku mkipanga ziara ya kina mama kwenye majimbo haya, mimi nitakusindikiza. Mimi kazi yangu ni kuliitia watu alafu unanipa mic. Unasaga na kukoboa. Watu lazima wapewe neno la uzima. Watu lazima waokoke kwa kulazimishwa. Tutawabatiza kwa maji, kwa moto. Lazima watu waokoke, na kuokoka kwao ni kurudi Chama cha Mapinduzi kama ambavyo nilifanya mimi. Hapo vipi? Nipige makofi tafadhali. Sisi oye! Gati Chomete oye! Sasa nataka niondoke, niulize kina mama. Gati simama. Wanaosema wanamunga mkono Gati Chomete mpaka 25 30. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Hebu tuone. Hebu tulia hapa. Bado kuna wengine wamekaa kwenye viti wanaumwa. Nataka nione wanasema Gati Chomete anatosha na chenji na baki. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Hebu tuone, punga mikono. Vigelegele kina mama, vigelegele kina mama.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.